Oh, okay. Karibuni katika chaneli yetu ya Mali Software ambapo inadili na SolidWorks, lakini inadili na more about inadili na more au vitu mbalimbali kuhusiana na mechanical engineering. Okay? Kwa hiyo kwenye mechanical engineering tuna part ambayo inahusiana na PLC ambapo tunazingatia zile automation au robotics ili kuweza kufanya kazi mechanically au automated. So kwa leo tutaenda kuangalizia habari za GXWorks ambapo ni moja ya software ambayo inatumika kwa ajili ya kurun au kuinsert hiyo simulation zako za PLC. Manake hii unaweka kwenye automated au some activities zinakuwa kwenye automated, nyingine zinakuwa controlled by manual, lakini zinakuwa correlate pamoja ili kufanya au kuperform the same task ambayo umedesign wewe. Kwa hiyo kuna version tofauti tofauti, kuna hii Gx Works2, lakini pia kuna GT Simulator 2 au Designer 3. Manake hii inakuwa na more features ambazo zinakusaidia wewe kutengeneza vizuri ili kurahisisha katika utumiaji au utendaji wa hizo PLC. Kwa hiyo nyingine ni hii GMWin 4, na yenyewe ni mojawapo ya application ambapo yenyewe ni namna gani ambapo wewe utakuja utatengeneza kutokana na wewe utakavyoona kama nyepesi ni GX au nyepesi ni G, lakini zote zina perform, lakini isipokuwa kuna some limitation ambayo inakusaidia wewe kuchagua either GMWin au Gx Works2. Okay. Kwa hiyo nikienda direct naenda leo na tunaangazia kwa habari ya Gx Works2, ambapo kwenye Gx Works2 tutaangalia namna gani tunaweza tukachora simple mpaka tutakapofika kwenye complex one, okay? Kwa hiyo namna gani naifungua GX Works 2, manake unaenda direct kwenye desktop yako, una double click au kama haipo unabonyeza window button, then unaandika GX baada ya kuinstall, lakini nitakuonyesha baada ya video, utakuonyesha video ambayo itaonyesha namna gani una install. Kwa hiyo GX, then una double click au unatumia desktop icon, okay? Kwa hiyo GX yetu inafunguka. Kwenye GX yetu inafunguka, kuna vitu vya kuzingatia katika GX. Kwa hiyo kuna namna ya kuandika hizi PLC data zako na namna gani ya kurepresent katika different software. Kwa mfano hii tunatumia ni Mitsubishi software ambapo tutaangalia kwenye Gx Works2. Kwa hiyo tunaingia kwenye project, tunaenda kutengeneza project yetu mpya. Kwa hiyo tunasema ni new. Okay, tuna new, lakini hapa cha kuzingatia kwenye hizi library, okay? Kwenye hizi series mara nyingi tunatumia FX CPU, lakini hapa tunatumia FX2N, lakini wengine wanatumia FX3 au 1, okay? Na depend na wewe, lakini nyingi sisi tunatumia hii hapa FX CPU kwenye series, lakini kwenye type tunatumia FX2N hii hapo, okay? Kwa hiyo kwenye hii simple project maana tunatengeneza kitu kidogo tu, lakini ukiweka kwenye structured maana yake inakutengenezea kama body ambapo inakuwezesha wewe kuona zaidi kutokana na level yako. Kwa hiyo mara nyingi kama ni for beginners tunatumia simple project, na kama kwa advanced au kwa wale expert wanatumia structured, okay? Kwa hiyo tunatumia language ya ladder, hatutumii sequential. Kwa hiyo tunatumia ladder diagram ku represent PLC. Kwa hiyo baada ya hapo unafanya unapiga open. Ukishapiga hapo maana itafunguka. Kwa hiyo kuna vitu vya kuzingatia hapa. Imefunguka ambayo ni hiyo, lakini bado huja save. Kwenye jina ukitaka kusave utaona, unaona hapa untitled project. Unataka kusave before kuanza kazi yako, unapiga Control S for saving shortcut, au unaenda kwenye the project, then una go to the save. Okay, then click save. We can choose location for saving. Okay, let's say desktop. The name is tutorial, sorry, tutorial 1, for example. Then the title is basic for beginners. Okay, beginners. Then you can save it. Okay, I'm gonna save. Okay, So if we already saved, you can see the location here, desktop tutorial 1 GXW. Okay, so kwa sasa tumeshaweza kusave hii project yetu. Kwa hiyo tuna vitu vya kuzingatia. Kuna hii global devices comment, kuna hii main, kuna masuala ya connection destination. Kwa hiyo kwenye hapa kwenye global uki double click, manake hapo utakuwa unaenda kuziweka zile part zako, I mean devices na either output au input. Kwa mfano hizi ni X, manake it means input. Ukitaka uziweke kwenye Y input, manake ukitaka kuweka kwenye upande wa output unatumia hiyo Y, for example Y not. So unaona hapa zimechange, zimetoka kwenye X kwenda kwenye Y, manake it means output now. Okay. Kwa hiyo hapo sasa tulishamaliza kwenye upande wa nini? Ni upande wa hii device. Kwa hiyo unaweza kuandika is in term of output or is in term of what? To turn back to the input x0, then turn back. Then you can type any you want depending on you want. If you want to delete, you can use this backspace or delete all. Okay. Then you go back to the, if you need, kama unahitaji kufanya connection, hizo unakuwa na destination yako ya connection, I mean ile kile kitu ambacho una PLC yenyewe board. Kwa hiyo unakuwa kwenye connection, ukipiga kwenye all connection hapa double click, utaona kuna vitu vya kuzingatia kwenye hii com. Kuna sometimes unakuta una run ni software yako ile ya PLC, unafanya writing PLC kwenda kwenye hiyo board yako, maana yake unakuta inakuandikia fail, inatokana na hii serial USB. Serial USB ni COM1. Sasa unakuta kwenye hii utajuaje ni COM1? Kwa nini nagoma? Maana yake hii imeandikwa COM1. Kwa mfano unaenda kwenye this PC, una manage, unaenda kwenye device manager. Ukichomeka ile nani yako ile USB ambayo ni USB port ya PLC board, utaona imekuandikia zile nani zile port, imekuandikia port number fulani au port com 3 au port com 2. Kwa hiyo hii au kuliokuja kama ni 2, then una go back to your software, then unaandika nini, una double click hapo kwenye serial USB, then una choose depending ina depending na com uliyoiona kule kwenye device manager of the PC. Okay, then hiyo ni kitu cha kuzingatia kama una nini, kama una board yako ya PLC. Hiyo ni kitu cha pili. Lakini kingine una turn back to the project. Now hii ni sehemu ya device comment. Kwa hiyo unaweza kutumia hapa direct uka name au uka close it, ukaandikia direct kwenye nini, kwenye software yako direct. Okay. Kwa hiyo ukirudi kawaida hapa, manake una vitu vya kuzingatia. Kuna hizi ambazo kuna zile normally open, normally close, tutatumia coiling, okay. Tutatumia na other things ambazo tukitaka kuzidi kusogea tutajua zaidi. Lakini pia kuna okay, let's say tunataka tutengeze simple program ambayo itakuwa na ina switch moja, I mean ina switch moja, then inakuwa na lamp ambayo itakuja kuwashwa na ile switch. Kwa hiyo tunafanyaje sasa hiyo kuichora? Okay, manake tunajua hiyo switch yetu ni ya kawaida, not a push button. Manake push button manake tunataka ifanye latching. Kwa hiyo sisi tunaassume kwamba switch yetu ni ya kawaida, manake tutafanya nini? Tutaweka normally open, then tutaenda kwenye nini? Kwenye output ambayo tunaita nini? Lamp. Sasa tunaandikaje? Kwa hiyo mwingine anaweza kupiga double click hapa akamletea direct akachagua aina anayotaka ya ile symbol. Au mwingine anaweza ka select kwenye position point ambapo anataka yake hiyo nani yake zile symbol. Mfano nataka niweke hapa ni normally open, naenda kwenye hapo the same. Hii inakuja direct na symbol, lakini niki double click unachagua ile symbol normally open. Hapo kunaandika in term of address. Ukiandika in term of address sasa una differentiate kwamba hii ni input au output devices, okay? Ukiangalia hiyo switch ni input devices ili iwashe hiyo taa, that is not output hiyo lamp, okay? Kwa hiyo maana yake nini? Tunaandika kwa mfano inaanzia, unaona kule tukivyoingia kwenye global, say okay, kwenye global devices unaona zimeanzia x0, 00. Sasa unapoandika kule utarudi hapa back, utaenda kuandika double click, unachagua normally open, unaandika kwa sababu ni switch ya kwanza, tunaandika x x1 or x0, unaweza kuanza kwa 0, kuanza kwa 1, ni wewe, up to you. Unapiga enter. Sasa kuna namna haijaandika jina. Kwa nini haijaandika jina? Una uwezo ukai name direct kule. Au tunaenda hivyo, mfano tunaenda click hapo, then tuna place x x0 enter. Unaona hapa inakuja ya kukuletea jina kwa sababu hujaipa nani value. Mfano tuweke x1, pia haikupi jina kwa sababu hujaiset. Kwa hiyo tunaenda kurahisisha, unaenda hapa unaipa jina kabisa. Kwa mfano x0 ni 0 ni nini? Ni kitu fulani, si ndio? Maana yake nikiseti hapa nikisema x, nyingine naweza kuweka direct hapa, akasema kwamba x, nataka x0 hiyo input ambayo ni switch, lakini hapo kuna namna utakiwa angalia, unataka uone zile comment au hutaki kuona zile comment. Unazipatia wapi? Unaenda kwenye view, kwenye view unaenda kwenye comment, itakuonyesha kama umeandika jina fulani, itakuonyesha. Sasa ukiangalia hapa jina halijaandikwa, maana yake no comment, no comment ambayo inakudisplay hiyo, ujue ni switch au ni kitu gani au ni kitu gani. Okay, kwa hiyo hii tunaingia kwenye device, tukiingia kwenye device comment hapa tunaandika that is a start switch. Start switch. Ukishaandika uta enter, maana yake itaingia hapo. Ukirudi hapa unaona kitu kimeandika start switch kwa sababu umeshai nini, umeshai name. Okay, baada ya hapo tumesema tunakuwa na switch moja, tunakuwa na lamp moja as a output, sio? Maana yake tunakuja una select mbele yake, una double click, unachagua icon ya output coil, then unaandika au unachukua direct kule unaandika. Okay, output yetu ni Y0. Kwa hiyo Y0 is display what output Y0, enter. Maana yake Y0 no comment. If no comment unaenda direct kwenye nini? Kwenye hii device comment unaenda kudai Y0. Ukiandika utaona Y0 hii hapa, tunaita that is lamp. Thank you. Unapiga enter. Ukirudi back to again unaona imekuwa lamp. Sasa hapa tumetengeneza simple circuit ambayo itakuwa na washwa na switch moja ili taa iwake. Ukiangalia namna gani tunafanya simulation tujue inawaka au namna gani tunaweza tukaisimulate kujua inafanya kazi au haifanyi kazi. Tuna ni short, kuna njia tofauti tofauti, okay? Sikiza kwa makini. Maana yake hapa njia ya kwanza lazima umake sure umefanya compile. Kwenye compile unafanya kama unafanya changes zote unafanya rebuild all. Kama unataka kubuild mara ya kwanza unafanya rebuild ya kawaida, okay? Kwa hiyo maana yake ninafanya rebuild, maana yake kama kuna changes tofauti tofauti nafanya rebuild all. Any changes zinakuwa cleared, okay? Lakini pia tukishafanya compile tukaona kimefanya kazi, then unaenda kwenye nini? Unaenda kwenye sasa hii hapa tunatumia mara nyingi hizi online tunatumia kama una port kabisa ya PLC nje ya kompyuta yako, unakuwa na light zile ziingie kwenye PLC board, au unataka kuzilead kwenye PLC board unazisomea hapa, lakini tunafanya simulation ndani ya kompyuta. Kwa hiyo tunaingia kwenye debug. Kwenye debug tunaingia kwenye start and stop simulation. Ukiklik pale itaanza ku start. Ikisha complete itakuandikia complete, maana without error, then unakuwa close. Ukisha close maana hapa inasubiri, maana ukiangalia hapa tuna run, ukipiga hapa ni stop. Kwa hiyo make sure inakuwa kwenye run, it means your system inafanya kazi, okay? Kwa hiyo hapa sasa ukiangalia hiyo inaweza kumove any point, lakini uweze kufanya editing kwa sababu nao ipo kwenye nini, kwenye simulation wako. Ukijaribu hii inaandika find kwa sababu nini? Kwa sababu ipo kwenye simulation. Maana find inakusaidia wewe kurahisisha kutafuta device fulani ili uiangalie inafanya nini kwa wakati huo. Kwa hiyo sasa hapa nikiangalia nani yangu inasema nini? Inasema switch iko off lakini lamp ipo off. Tunataka tuangalie changes zinazotokea. Nikiwasha hii switch nini kinafanyika kwenye lamp? Kwa hiyo nakuja kwenye switch, natumia shift, nashikilia shift, nashikilia enter kuwasha. Hiyo nimefanya shortcut. Shift enter kuwasha, au unatumia njia nyingine nitakuonesha. Kwa hiyo shift enter unawasha. Pia hiyo hiyo shift enter una disconnect. Kwa hiyo unawasha na kudisconnect at the same time. Okay? Kwa hiyo utabonyeza mara ya kwanza, kuactivate, mfano hivi imeactivate, lamp imewaka, si ndio? Nikitumia tena shift enter ime deactivate, maana yake taa yangu ifanyaje? Imezima. Kwa hiyo nikienda pia njia ya pili, unaenda direct kwenye point, una right click, unakuja kwenye debug, unaingia kwenye modify value. Kwenye modify value hapo unaangalia hii ni device label. Device label ndio hizi address. Kwa mfano hapa ni X00, maana yake hii address ndio naenda kuifanyia on and off, au naenda ku switch on and off, si ndio? Kwa hiyo nikiwa na switch nyingi huku nakuwa naandika switch ambayo naenda kuifanyia activation, sio? Kwa hiyo hii switch ninayoiona mimi iko sawa hapo, maana yake ni X00 means start switch. Now na press on ku see, maana yake on imekuwa taa imewaka. Niki press off maana yake nikizima nini, taa inazima. Kwa hiyo nikianza kutumia hii, maana yake naweza nisimove hapa na hapa, nikatumia hii at the same time, nikawasha nikazima. Hiyo ina depend na wewe, lakini pia hizi ni data ambazo zinakuonesha the way ulivyofanya ile step by step kuwasha na kuzima kwa hiyo circuit yako. Sawa. Ukimaliza hapo unafanya close. Hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu tunaweza tukatumia hii inaitwa, tunaweza tukatumia hii inaitwa nini? Inaitwa kwenye online. Kwenye online unaingia kwenye online, unaingia kwenye watch, kwenye watch unaingia kwenye register to watch. Ukiklik register to watch, maana yake wewe sasa unataka kuangalia nini kinafanyika kwenye register. Nini kinafanyika kwenye switch yako au circuit yako. Kwa hiyo tunakuja kwa mfano hii X00 ni switch hii hapa. Kwa hiyo nataka change current value. Ni change current value, kwa nini ifanye kazi? Kwa sababu nataka ni right click ni start watch. Hapa imekuwa haija start watch, nimeiruhusu tu niingie kwenye watch, lakini nataka ni start watch niangalie nini kinafanyika. Kwa hiyo na right click, nakuja kwenye start watch, itakuwa on. Ikishakuwa on, nao inakuonyesha kwenye X00, manake switch ya kwanza inaonyesha current value ilikuwa ni 0, manake it means off. Sasa naenda kubadilisha hii current value iende kwenye moja, then naona changes, napiga enter, unaona huku ime connect. Now Y00 imewaka, ambayo ni pump, nini ni lamp, sorry, lamp hiyo taa imewaka. Nikipress again 0, here in current value put 1 or 0 for the switch, lakini utaona zaidi pia namba zinavyobadilika kutokana na aina ya zile device label. Kwa hiyo hapo tunaweka 0 to make sure inazima. Kwa hiyo current 0 imezima, current 1 inawasha. That hiyo ni njia nyingine. Kwa hiyo ukimaliza unaweza kufanya nini? Ukafanya close. Hiyo ndio njia ya tatu ambayo ni njia hizo unachagua sasa ipi nyepesi, unaweza kufanya practice, lakini better ukazijua zote kwa njia rahisi zaidi. Okay, so namna baada ya hapo unataka sasa, unaassume sasa unataka umeshafanya simulation, unataka kutoka kwenye simulation. Unachotakiwa kufanya ni nini? Ukipiga F2, F2 manake function 2, unatoka direct. Unatoka direct kwa unataka kufanya editing hapo kwenye point ya sketch yako. Maana ukipiga F2 maana unaiondoa kwenye upande wa kwenye simulation, lakini unataka ufanye editing, si ndio? Lakini ukipiga F2 maana unairudisha kwenye ukipiga F2 unaitoa kabisa. Ukitoa, lakini still bado kuna simulation inafanya kazi. Hii unatakiwa izime nini? Unaweza kaizima hapa, ukaiclick hapa, au ukaja tena kwenye debug ukaitoa tena kwenye hii start ni ukaizima kwa namna hiyo. Kwa hiyo hapo ndo utakuwa ume nini? Hapo utakuwa umeweza au umefanikisha kurun switch yako na kuona switch inafanya kazi, switch inafanya kazi, switch inaweza ikaproduce kitu fulani. Kwa hiyo hapa hii ni namna fulani. Kwa hiyo ukitaka kurudisha kwenye normal way isolation status switch nini nini, unakuja kwenye compile, unakuja kwenye view, unakuja kwenye toa comment, inarudi as the normal, okay? Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo unaweza wewe pia unataka print hapo, ka print ukaangalia, ka print J, J itakuonesha zile title zako. Kwa mfano print preview hapa unaona hazionyeshi kwa sababu ya the way itakavyoona. Kwa hiyo tutakuja kuonesha namna gani unaweza ka print vizuri. Kwa hiyo jiandae kwa section inayokuja, make sure umesubscribe ili tuweze kupata ile Wanasema faraja kwa namna gani kwamba watu wako mmewafikia vizuri. Asanteni sana.